Kila tarehe 20 mwezi wa 4 tunasherehekea International Chinese Language Day, ambayo hiyo hapo inaenda sambamba na kuimba, kufanya speech, kufanya performance ambayo ni drama. Tumeona drama mbalimbali zikipita, maigizo mbalimbali, wameimba. Baada ya hapo wakafanya, ilikuwa kama competition. Baada ya hapo tumewapata washindi ambao wameweza kuonekana na tumewapa zawadi. Hii hapa inatusaidia katika kujifunza lugha ya Kichina. Unavyojifunza lugha ya Kichina, hao wanafunzi wetu wote mliowaona kwa siku ya leo ulikuwa wanasaidia katika kujifunza. Tunaposoma lugha ya Kichina tunasoma na utamaduni. Kwa hiyo hii hapo sio tu darasani, kwa hiyo pia wafanye nje ya darasa. Hii ndio tunafanya kusoma kwa vitendo. Katika kusoma kwa vitendo ndio tumeona wameigiza in Chinese language, wamefanya performance, wamefanyaje vyote hivyo katika lugha ya Kichina. Hivyo lugha ya Kichina licha ya kusoma darasani anakuja kuyapresent nje ya hapa. Kingine kicho tulichokiona hapa, tumeona competition. Tumepata inaitwa Chinese Bridge Competition. Chinese Bridge Competition ni mashindano ya lugha ya Kichina ambayo ni worldwide. Sio Tanzania tu, tunaenda nje ya nchi. Mwaka jana tulipata mwakilishi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma aliyotuwakilisha Chuo Kikuu cha Dodoma na kuwakilisha Tanzania kwa ujumla. Kwa mwaka huu pia tumepata washindi wawili ambao watatuwakilisha kwenda kushindana na wenzao wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya hapo atapatikana mshindi ambao atawakilisha nchi. Hii hapa inatusaidia katika kujifunza lugha ya Kichina sio tu kwa Tanzania ila kujifunza na nje ya. Asante kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma, tukianza na VC, tukija Confucius Institute, madirectors wote, Mr. Leki, co-directors Dr. Onesmo, walimu wote wa Confucius Institute walioshiriki, pia na wanafunzi kwa ujumla, kwa sababu bila wao hiki kitu kisingefanikisha.